Awali ya yote nipende tu kusema mimi mnaniona hapa mbele ni dada ambaye ni shabiki wa Dida, nampenda Dida, yani si niseme ni roho yangu kabisa. Na kwa huku mtaani wanapenda kuniita Copy ya Dida kutokana na ninavyoongea, ninavyosherehesha shughuli, ninavyotamba katika majambo yangu. Naweza kuongea kama Dida alivyokuwa akisherehesha kipindi cha Wasafi FM Mashamsham. Anaitwa Double DDIDA Dida, kiungo mshambuliaji asiyekuwa na makore ya shari, unampata kupitia 88.9 Wasafi FM. Anakwambia polisi ni muogope, mgambo ni muogope, hata wewe sungusungu mwenzangu pia. Nimeacha ziwa la mama, sembuse maneno ya waja, semeni tu, utaupandaji mnazi kwa shuka utaanguka. Napenda kutoa shout out kipenzi kwa mamangu kipenzi, anamuita Zaya Lteza, ng'ombe wa kizungu, ng'ombe wa kishua, mwanamke na ngai, mwanamke asiyekuwa na mbambamba, mwanamke mjasiriamali, pamoja na roho yangu sweetheart Habibi Rose kipenzi cha ngama, wanamuita Halima Mpendu, mwanadada mwenye roho yake, mwanadada mwenye kimo chake, mwanadada asotetereka na mambo ya kimjini mjini. Shout out kwa mamangu kipenzi, wanamuita Subira Babu, bila kumsahau BFF, my soulmate, my favorite, Nuru la Aini, Majannatu Naimu, wanamuita Don Rakei, sweetheart wa Ilala, Mrs. Lomri, wanamuita Razia Abdallah Kilonja. Mimi ndo yule Zulfa mtoto wa Saidi mjukuu wa Bakari kitukuu cha Juma mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe vile vile ni fundi kigolo wa sasa hivi, Nyakanga baadaye, rahisi kuingia ngumu kutoka. Unanionaje?